Rock TV, transforming lives.
Rock TV, transforming lives.
Mtazamaji wa Rock TV, na ripoti moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma, ambapo maadhimisho ya wiki ya sheria nchini yanaendelea. Maadhimisho haya yalianza mnamo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na kilele chake itakuwa hapo Alhamisi ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili. Tukiwa hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali. Nikwambie tu kwamba hapa viwanjani kuna mabanda mbalimbali na lengo kubwa ni kutoa elimu ya kisheria, wewe mwananchi upate kujua mambo mbalimbali ya kuhusuyo hasa kupitia sheria.
Mtazamaji wa Rock
Na TV, usikae kando ya runinga yako, tuko hapa Nyerere Square, tutaendelea kukuhabarisha mambo kadha wa kadha yanayotukia.
Kwa hiyo tunachokifanya kwanza, tunajua mtu mhalifu mara nyingi mdogo, ukiangalia Panya Road, sijui Panya Kalowa, wengi ni zao la utoro mashuleni. Yaani mtu anakuwa ni mtoro muda mrefu mpaka kiasi kwamba anajiingiza kwenye makundi. Kwa hiyo tumeweka pembe tatu kati ya mzazi, mwalimu na jeshi la polisi. Kwa maana kwamba mtoto anapotoka nyumbani kwenda shuleni, tunatoa elimu kwa wazazi. Piga simu kwa mwalimu wake wa darasa, mwanangu amefika, kama haendi na mabasi, kama ni mtoto anajipeleka mwenyewe. Piga simu kwa mzazi, mwalimu, muulize kama mwanao kafika darasani. Akiwa anatoka shuleni kwenda nyumbani, hapo sasa ndo jeshi la polisi linaingia pamoja na jamii. Kwa sababu mtoto anaweza akatoka shuleni, akapitia kwenye wacheza kamari, akapitia kwenye mastudio sijui huko majengo kwenda kurekodi, sijui kufanya. Sasa hapo ndipo jeshi la polisi linapoingia. Tunapomkuta mtoto mazingira ambayo si ya, yani ni hatarishi kwake, hapo ndipo ambapo na sisi tunachukua hatua. Tunawakurupua sana kwenye makorongo watoto. Unakuta break time mtoto kaenda kwenye likorongo, afa harudi darasani. Kwa hiyo tunawakurupua sana huko. Hapo ndipo, kwa hiyo tunaitengeneza hiyo pembe tatu ya ushirikiano kukomesha utoro.
We're presenting Rock TV, transforming lives.
Rock TV, transforming lives.